Angalieni maisha mlionayo wazee wangu. Miaka 64, milo mitatu ni shida. Miaka 64, Dr. Mange amewaambia yeye ni daktari wa binadamu. Kama huna pesa ujiandae kufa. Ndiko CCM ilikotufikisha. Leo ukiugua unaenda hospitali, huna pesa, jiandae kufa. Hutaweza kupata dawa bure, hutaweza kumuona daktari bure, hutaweza kupata vipimo bure, hutaweza kupata kitanda ulale bure. CCM miaka 64 inakusanya kodi lukuki za taifa hili. CCM nchi hii, ndugu zangu, kama hamjui Waipililo, kila ukiamka asubuhi ukinywa chai umelipa kodi, ukila chakula umelipa kodi, chumvi unalipa kodi, kiberiti unalipa kodi, mafuta ya kula unalipa kodi, mafuta ya taa unalipa kodi, ukiwasha taa ya umeme umelipa kodi. Kila kitu ni kodi. Lakini kama huna pesa, jiandae kufa. Chama cha Mapinduzi miaka 64. Leo akina mama wa Ipililo na Maswa mnajua, wazee wazazi wetu wengi hawakwenda shule, lakini wanapambana kuuza mahindi, kuuza mbaazi, kuuza kuku, kuuza ng'ombe, wawapeleke watoto wao shule. Uongo kweli ndugu zangu? Watoto wanasoma mpaka darasa la 7, form 4, wanakwenda form 5 na form 6, wanakwenda chuo kikuu, wanamaliza, wanarudi, wanakaa nyumbani na wazazi. Hakuna ajira. Uongo kweli ndugu zangu? Ajira hamna. Leo tuna shule nyingi zina walimu wawili watatu, wanafunzi 4,000 5,000, lakini CCM inashindwa kuajiri walimu. Kuna walimu wako majumbani zaidi ya miaka 10 au 15 hawajawahi kuajiriwa. Tangu Kikwete ametoka madarakani, waliofuata hapo nyuma hawakuajiri. Magufuli alikuja na kuondoa watu kusema vyeti feki, tukajua pengine sasa watu wataajiriwa. Hakuna. Leo shule za vijijini unakuta walimu watatu wanafundisha darasa la kwanza mpaka la 7. Nyinyi mmesomesha watoto wenu ni walimu, wamekaa nyumbani. Mmesomesha watoto wenu wamekuwa madaktari, na huyu ni daktari leo atawaeleza vizuri. Nchi hii ina upungufu wa madaktari zaidi ya 5,000. Daktari kwenye kituo cha afya yuko peke yake asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba, anahangaika afanye hivi afanye vile, anashindwa. Na wakati mwingine tunawalaumu madaktari tu. Daktari alitakiwa apasue mguu, anapasua kichwa. Wamezidiwa. Daktari mmoja atafanya nini ndugu zangu? Leo daktari wa Tanzania, daktari mmoja anahudumia, tulitakiwa kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani, daktari mmoja ahudumie wagonjwa 10,000 kwa mwezi. Leo daktari mmoja wa Tanzania anahudumia wagonjwa 35,000 mpaka 40,000. Mgonjwa wa namna hii aliyezidiwa, daktari anashindwa kutambua huyu amezidiwa sana, huyu ni wa hivi. Ndio maana hata kuandika dawa madaktari wanachanganyikiwa. Dawa ya minyoo namwandikia mtu ambaye ana malaria. Wamezidiwa. Wewe utibu watu 35,000 kwa mwezi, sio mchezo. Lakini kuna madaktari 5,000 wamesoma vyuo vya udaktari, wako nyumbani. Nchi hii ya CCM haiajiri ndugu zangu. Sasa ni nchi ya namna gani hii? Twendeni tuiondoe CCM, imeshindwa kutoa ajira. Tuiondoe CCM, tuipe CHAUMMA. CHAUMMA ije na mkakati